Shuma Opande sasa anaenda peke yake, Opande amewatoka wawili, uzuri Faiz Opande, leta ndani Opande, upewe nini Memusi Siololo? Ah, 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 ah. Analeta Estonesio Mengo, anaicheza oh! Ni Abana Bengo anasema mnalonga longa sana. Beki anayependa kufunga ametumia, anaingia bado Andrew Molo analeta out Moses Shuma, ni Shuma, gol nyingine tena, anaiona kiatu cha dhahabu kile kinamchungulia, anasema ijaisha mpaka afunge Shuma. Shimanyula anasema mpaka Shuma naye afunge. Amka bwana, tupate picha, tuipige selfie ya Shuma. Sebastien Wekesa ameshinda kumdhibiti Moses Shuma, ni Shuma goal.
So it's another game of chances lost on our side. Then they get another chance on our side. So nothing much, nothing more to say. Yes.
Ukiangalia magoli ambayo mmeweza kuconcede ni magoli ambayo yameweza kupatikana mara nyingi kupitia mipira ile ya kushtukiza, labda hamkuwa kuplan mipira hiyo na set pieces kuzidefend.
The first goal, it was a set piece. It was a set piece. It's again a game of chances, a game of if you look closely, uta notice Otiala lost his marker. Otiala was tight with his marker. But again, set pieces zikichukuliwa, utakuja kurealize the taker lazima I get the ball right, and the one who is heading the ball lazima ako in the right position. So it's again ni luck tu haiko on our side. Ni luck peke yake haiko on our side on that goal. And on the second goal, we tumego all out na tukapatwa na transition. So hiyo sina much to say about it. Need to go back to the drawing board, then to get things right again. Yes.
All the best mkienda kwa drawing board.
Ah, so thank you.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, anayeweza sema kuwa napongeza timu zote mbili. Kariobangi Sharks wamecheza mchezo mzuri, naweza sema kuwa wamecheza vizuri kushinda sisi. Ile sisi unajua kucheza na timu ya vijana wadogo una plan alafu unatoka na mipira kushtukiza, na nafikiri ndio tumepata magoli yote mawili. So kitu na kuonesha kuwa ni vijana wangu kwanza nitawapongeza sana, maana ukiangalia imekuwa safari ya kwenda Kakamega, kurudi Mombasa, kuja Nairobi, unaona. So timu zote zinacheza nazo hapa nafikiri ziko nyumbani, zote ziko Nairobi. So ukicheza ugenini unapata shida sana. Unacheza ugenini Nairobi, unarudi Kakamega. So unapata hiyo kilomita hizo tu vijana wangu wana cover, nimeonea huruma hasa. Mechi hii wamemaliza, nasema kuwa ni pongezi kwao, ndio nimesema kuwa nawapongeza vijana. So tutajaribu kuweza kuona kuwa tunapata muda sahihi wa kurecover na tuweze kuona kuwa tunafanya vizuri katika hizi mechi zinazokuja.
Na hizo mechi ambazo zimebaki ni mbili, na vijana wanajitahidi kwa kila kitu ili kuhakikisha kwamba mnaweza vizuri, lakini kama mmoja kati wa sehemu la bench la ufundi, matarajio ya kumaliza msimu ni gani?
Mimi matarajio yangu, maana ikiingia kwa timu walikuwa washacheza mechi nafikiri 5 na walikuwa na pointi 2. Mimi kuingia kwa timu nilisema kuwa tupiganie tubakishe timu kwa ligi. Na naona kuwa tunajikokota, lakini naona tunasonga tu. Tunajikokota tunasonga. So siwezi kusema kuwa, maana ukiangalia ni mechi mbili zimebaki. So mimi ombi langu ni kumaliza tu, bado nitasema kumaliza katika better position. Na ukiangalia tumebakisha mechi ya Bidco tunakuja Nairobi tena, alafu mechi ya Tusker ambao Tusker anakuja nyumbani. So nikipata pointi 6 ndio watu husema kuwa makochi wengi nasikia wakisema na mashabiki kuwa shinda mechi zako. Mimi pia nafikiri nitaushika huo msemo wa kusema kuwa shinda mechi zako, then tuangalie ligi itaisha vipi. Naam.
All the best, coach.
Okay, thank you, nashukuru.